Mwijaku hafurahishwi kabisa na kitendo cha Harmonize pamoja na Kajala kuishi pamoja na kuendelea kuposti picha, video katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na akisema kwamba ni makosa kwa wao kuendelea kuishi pamoja, akitaka wafunge ndoa, ndoa endelee, ama vinginevyo kila mmoja kakae mbali na mwenzake. Sasa nakusomea kile ambacho yeye amekiandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Ndugu yangu, chagua moja, kuoa ama kumruhusu Kajala aende home mpaka mwezi uishe. Kuishi na Kajala ndani ya mwezi huu, na ikiwa haujaoa ni kosa. Wewe ni ndugu yangu na ninajua na mapenzi ya dhati na Kajala, lakini nakupa masaa 4 ufanye maamuzi ya haraka. Huu mwezi mtukufu, wewe ni Muislamu na unajua dhambi kuishi na mwanamke ambaye hujamuoa. Umekosea sana na ninapiga simu upokei toka mchana. Why? Na unajua uliniambia unataka kujikita kwenye ibada. Mdogo wangu, mimi kaka yako na wewe ni bosi wangu katika maisha yangu, ila nimesema ukweli, leo umekosea sana. Hayo ameandika Mwijaku akiyapeleka kwa Harmonize. Sasa comments pia ni nyingi ambazo zimeshuka hapo katika hiyo posti ya Mwijaku, na nimemwona Cox dawa yao ni msanii, anasema jamani, kila mtu akaishi kwake kipindi hiki cha mfungo. Yeye ameandika hivyo. Sasa hii inakuja ikiwa ni mara baada ya wao kuwa wamerudiana hivi karibuni tu na kuonesha kwamba wapo katika mapenzi mazito, lakini pia wakionekana akiwa pamoja sehemu tofauti tofauti wakiendelea kula raha zao. Una mtazamo wote katika ushauri wa Mwijaku? Weka komenti yako hapo chini.